Yes, bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG. Siku ya jana bwana, tulianza rasmi kampeni yetu ya kumchangia mzee Leonard ambaye ni mlemavu wa macho kupitia kipindi cha Mashamsham, na mmoja kati ya watu ambao waliguswa ni mfanyabiashara mkubwa wa viatu kutokea Tanzania anajulikana kama David Sportswear kutokea Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, polisi, au sio bwana, mkabala na msikiti wa Idrisa. Na kama ambavyo unaona hapa tumefika tayari Kariakoo kwenye duka la David Sportswear, duka ambalo linauza viatu, na kilichotuleta hapa ni kuja kuchukua mchango wetu ambao David alituahidi jana, au sio bwana? Tuko hapa kwa ajili ya kukabidhiwa kile kibuda chetu cha 500,000 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kununua bajaji kwa ajili ya mzee Leonard. Mimi naitwa Mchaga OG, twenzetu kwa David Sportswear. Yes bwana, tuko na David Sportswear na huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana wa viatu kama ambavyo unaweza ukaona kutokea Tanzania, au sio bwana? Yupo Kariakoo, mtaa wa Msimbazi Polisi, au sio? Mkabala na msikiti wa Idrisa. Na jana alituahidi bwana kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kumsaidia mzee Leonard kwenye kipindi cha Mashamsham. Bwana, inakuwaje?
Bwana vipi mzee?
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Kwanza hongera kwa kuguswa.
Ah, jambo jema.
Sawa. Si bwana, leo tumekuja kufuata mzigo wetu, hatuna mambo mengi, kile kiasi cha shilingi 500,000 ambacho uliahidi.
Ulivyoniambia nikafanya hali hapo. Nikasema ni jambo la muhimu na la baraka. Yes. Kwa nadhani ni hapa.
Bwana, tunapokea hiki hapa kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwa mfanyabiashara David Sportswear kutokea Kariakoo. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa niaba ya mzee Leonard, kwa niaba ya kipindi cha Mashamsham. Nikushukuru sana kwa moyo wako wa huruma, kwa moyo wako wa upendo wa kujitoa kwa ajili ya mzee Leonard. Labda chochote kile ambacho tunatamani kuwaambia Watanzania ama kumwambia mzee Leonard.
Kwanza nashukuru kwa kunishirikisha kwa jambo hili, ni jambo la heri. Hata ulivyonipigia simu, nakumbuka kama wiki iliyopita nilianza kupata habari za mzee Leonard. Niliona ya kweli nigusa. Yes, kwa kama binadamu nikasema hata kama anacho kidogo nitatoa ili iweze kumsaidia. Yes, kwa sababu ana familia, naona pale ana watoto sijui wanne, familia nyingine, na alafu ukiangalia kwa siku akiingiza 3,000 ni ngumu, atasomeshaje watoto? Si unajua kuna masuala ya ada, masuala ya nini. Yes, kwa hiyo yeah, namshukuru Mungu kwa hiyo nilivyoguswa nikaamua kufanya hivyo. Ya jambo jamaa pia nawashauri na rafiki zangu, na rafiki wengi sana. Na baadaye nitaanza nao mmoja baada ya mwingine, tumsaidie mzee wetu. Yeah. Na mtu wa kwanza nitampigia sio muda mrefu atakuwa Frank Nozi. Lazima atie milioni. Au sio? Mapema na washikaji zangu wengine nitawagusa kibao afu nitakurudia. Tufanye jambo jema ili mzee wetu asogee. Yes.
Bwana, tunashukuru sana David Sportswear kwa mchango wako.
Thank you bro. Brace up.
Yes bwana, tumepokea kiasi cha shilingi 500,000 kama ambavyo unaona hiki hapa kutokea kwa David Sportswear Kariakoo, polisi, Kariakoo mtaa wa Msimbazi polisi hapa mkabala na msikiti wa Idris, au sio bwana? Hii hapa tunamshukuru sana David Sportswear kwa mchango wake. Mungu ambariki. Maisha yanaendelea na bado tunaendelea kupokea michango kupitia nambari yangu ya simu ya 0715 350 860, 0715 350 860, jina Jordan Mwasha. Unaweza ukatuma mchango wako, utakuwa umefika fresh kabisa kwa ajili ya kumsaidia mzee Leonard. Mimi naitwa Mchaga OG.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.